Bwana kapteni wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Mohamed Hussein Tshabalala leo amefunguka wazi na kuwataja wale wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Mohamed Hussein leo amezungumza wazi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia amewatoa hofu na shaka mashabiki wa Simba kuelekea mbio za ubingwa 2024-25. Kama ambavyo tunajua ya kwamba mzunguko wa kwanza wa ligi umemalizika na Simba wakiwa kileleni wakiwa na alama zao 40, lakini pia amewatoa shaka mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wao wa marejeano dhidi ya Sfaxien ya Tunisia ambao unaenda kupigwa pale nchini Tunisia. Bwana Mohamed Hussein amewataja wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika dirisha hili dogo la usajili.
Ukiona mpaka kapteni mkongwe wa Simba anathibitisha hivi na hivi, ujue ni kweli, kwa sababu tulimuona kocha Fadlu Davids aliweza kuuliza katika interview yake alivyokuwa anarudi baada ya mechi ngumu kule Liti, akisema maeneo fulani ya ushambuliaji na defense na pale katikati aongezewe mtu mmoja katika sehemu zote, akipata mtu mmoja mmoja inakuwa vizuri. Na jina kubwa ambalo lilikuwa linaimbwa kwamba huyu mchezaji anatakiwa, sasa hivi tayari ishakuwa tayari. Mohamed Hussein ameidhirisha na amethibitisha kwamba mchezaji mzawa anaingia katika dirisha hili na tayari kashasajiliwa ndani ya Simba. Ina sasa hivi kilichobaki ni mambo ya release letter kuletwa ili yule mchezaji awe sasa halali kwa ajili ya kuitumikia timu yake ya Simba. Na Simba itakuja kuwa tishio sana, kwa sababu sasa hivi wanarekebisha yale makosa ambayo yanaonekana. Na kama uliweza kuona juzi wamepata matokeo, lakini bado kuna vitu baadhi kocha hajalizishwa navyo. Kwa hiyo kuletwa kwa wachezaji hao eneo la katikati, kijana mdogo ana umri miaka 24, mwingine ana umri miaka 26. Kwa hiyo yani Simba ni ya kasi, naiona kabisa ikienda kuchukua ubingwa wa shirikisho la Afrika kama wakicheza vizuri. Kundi lao ni gumu kuelekea mchezo wa Vangzen, lakini amesema yeye mwenyewe hawa watu wakicheza tu, yani hawa watu wakicheza tu basi wasahau timu yote kukutana na Simba, iwe nani iwe nani, awe Berkane awe Zamalek ambao wapo katika kombe la shirikisho, basi ajue anaumia, sio kwa Mkapa tu. Mechi itaanzia huko huko ugenini, wataimaliza na watakuja kuimalizia hapa. Na ukiona mpaka kapteni anaongea hivyo, ujue tayari kila kitu kishakuwa sawa na wanajiamini, wakipata wachezaji hao watakuwa vizuri, na kwa uwezo wa wachezaji endapo huyu mzawa ambaye watu siwezi nikakufungulia kodi moja kwa moja, lakini nitakwambia tu mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana. Anapiga mbali, anajua hii sehemu ya kutoa pasi, anajua kutoa hii pasi. Wanasema huyu mchezaji walimuona eneo gani sana kubwa? Walimuona katika mashindano ya African, na vita ilikuwa kubwa sana. Alivyoelezea vita ilikuwa kubwa sana, kuna kina Kaizer Chiefs, kuna Mamelodi, kuna timu nyingi, wakina Lipopo, Saint Lipopo walikuwa wanamtaka pia, hata watani wao wamehusishwa walikuwa wanamtaka. Lakini Mo Dewji alikuwa yupo kikazi, amesafiri nchi za Uarabuni kwa ajili ya kufanya biashara zake, lakini alivyorudi swala mara moja aliweza kupanda dau kwa kila kitu kipo shwari, na dili lake lilimalizika kabla ya mechi ya Singida kuchezwa. Mambo yalikuwa fresh, mchezaji tayari kashakubali kuitumikia Simba kwa miaka mitatu na sasa hivi kinachofuatiliwa ni release letter kucheza mchezaji huyo. Na kumbuka sasa hivi kuna vita kubwa sana pale katikati, mchezaji Fabrice Ngoma ambaye amepewa kapteni msaidizi akiwa anataka wamuongezee mkataba miaka miwili, lakini Simba wanataka kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Sasa Simba haitaki dharau, haitaki kufanya makosa ambayo imefanya kwa Clatous Chota Chama yalikuwa yametokea pale mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee makubwa sana, huenda Fabrice Ngoma akatoka au Ayubu Lakred akatoka, lakini kuhusu Aishi Manula ni sio mchezaji tena wa Simba kwa sasa hivi, kwa sababu tayari dili lake lishakamilika, ndio maana huwezi kumuona akicheza. Sasa hapa kuna mawili, eza abaki Ayubu Lakred au aondoke Fabrice Ngoma. Kwa hiyo Tutegemee mazuri baada ya hizi kashikashi na lilizileta kwa vizuri, lakini inasemekana kwamba wachezaji hao huenda leo wakaja kutua ndani ya Msimbazi ili kuanza program na kocha, ili lilizileta zikifika wasiwe wanapata tabu sana kuingia katika mifumo ya kocha. Lakini kwa scout yeye mwenyewe na kocha alivyoonyeshwa, anakuambia amependezwa sana na style ya mchezaji yule ambaye anacheza, anapiga pasi vizuri, yani amependezwa na kila kitu katika pasi za mwisho. Sio tena atakuwa anatumia wings. Atakuwa
Juzi nilikuwa namsikia moja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa hivi wana nguvu kubwa sana na wanasikilizwa sana katika mpira wetu wa Tanzania, Hans Raphael, akuwa anazungumza kwamba ni dhahiri ya kwamba dili la Faisal Salum na Simba liko 75%. Yani Simba tayari wameshatumia nguvu zao zote na mwelekeo ambavyo unaenda ni Faisali kwenda kutambulishwa ndani ya Simba. Lakini akasema wazi kwamba inasubiriwa kauli ya mtu huyu mmoja ambaye ni Said Salim Bakhresa. Bakhresa, mzee Bakhresa peke yake ndo ambaye anatakiwa atoe go ahead ya Faisali kwenda kucheza Simba. Lakini inaelezwa ya kwamba Faisali mwenyewe amekubali na kwa upande wake anaona Simba sehemu sahihi na yeye moyo wake kwa sasa hivi unataka kwenda kucheza Simba Sports Club. Lakini shida kwenye mikataba, lakini pia na mwekezaji mwenyewe wa Azam Bakhresa, mzee Bakhresa aweze kutoa na kumbariki kijana aweze kwenda Msimbazi. Kwa hiyo huyu ambaye Mohamed Hussein leo amejaribu kumgusia alikuwa ni Feitoto kwenda kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Mohamed Hussein amemzungumzia mchezaji mwingine ambaye ni raia wa Benin. Hii taarifa nilisikia juzi akisema Farhan, mchambuzi wa Clouds Media, alisema kwamba kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, klabu ya Simba inamfuatilia kwa karibu kiungo Imourane Hassan, raia wa Benin mwenye umri wa miaka 21. Fundi huyo anakipiga kwenye klabu ya Rotopopo ya nchini humo akitokea kwa mkopo anaitwa Grasshoppers FC ya ligi kuu nchini Uswisi. Anatajwa mmoja kati ya viungo mahili na bora wa ukabaji wanaocheza Afrika kwa sasa, ambapo pia anahudumu timu ya taifa ya Benin. Ndiyo kiungo huyu ambaye nilimposti majuma kadhaa nyuma kwamba Simba wanaiwinda saini yake kuelekea msimu ujao. Inatajwa kuwa imependekezwa na maskauti wa Simba na maskauti kadhaa ndani ya Afrika. Mchezaji huyu ambaye ni raia wa Benin ambaye aliwahi kukipiga katika moja kati ya ligi kubwa kwelikweli ya Uswisi pale Ulaya.
Mi nadhani kama uliweza kumsikia Rais nani Mo Dewji, mwenyekiti wa Simba, alikwambia timu inashika namba 7 lakini tumeshindwa kuingia hata kwenye makundi, kucheza na Manchester City, kucheza na Real Madrid, kucheza na Atletico Madrid, sababu wachezaji wangu hawana quality. Kwa hiyo sasa hivi anazalisha vipaji, anachukua wachezaji wadogo kutengeneza timu ndani ya miaka mitatu. Yeye miaka mitatu akiwa anaangalia mafanikio ya timu ili ajue sehemu gani ya kujazia. Sasa hivi anataka afanye zaidi. Ameona Mamelodi amejiwekeza, lakini usimamizi ukawa sifuri. Kwa hiyo sasa hivi anasimamia hivyo, ndio maana mtu yoyote ambaye anazingua ndani ya Simba haonyeshi kiwango kizuri, ikiwemo Joshua Mutale, anatoka ndani ya Simba, anawaleta wengine ambao wanazifahamu michezo na michezo migumu. Hii Simba sio kutengeneza mchezaji, sio kumsubiria mchezaji tena. Imekuwa ni Simba ambayo sasa hivi inatamani kucheza na kuonekana duniani, jina lake liweze kuimbwa zaidi, kwa sababu ukiangalia timu kama Wydad Casablanca, ukiangalia na quality yao, anakuja ndani ya Benjamin Mkapa anakufa, yupo kule kule Berkane nani Casablanca, mpira ambaye anachezewa na Simba, ye mwenyewe anapata matokeo, ndo kwa sababu hivyo Mungu kapanga. Lakini goli moja mbili dakika za jioni inamaanisha Wale hawatuwezi sisi tu, usimamizi wetu na kuongeza wachezaji quality ndio kitu ambacho tulikuwa tunakosa. Kwa hiyo Mo Dewji sasa hivi ameliangalia, kwa sababu kama umetazama focus sana na ligi na Simba ndo slogan yao iko hivyo siku zote. Imeanza kufanya vizuri toka huko, inampiga Zamalek, inampiga Zanaco. Miaka hiyo ya nyuma hawana timu ya maana yote, kwa sababu wanajua mashindano na wanataka kuleta heshima kubwa sana hapa Tanzania, na wanataka wao wa kwanza wa kila kitu kuleta kombe na kufika mbali, japo Young African naye sasa hivi anajisogeza sogeza, lakini tukizungumzia timu ambayo tegemezi kwa sasa hivi ya kuleta mafanikio ya Tanzania, Simba ndo timu pekee ambayo italeta mafanikio Tanzania, kwa sababu wamecheza mechi nyingi na wanaelewa na wanatambua nini wafanye kwa usajili. Na mchezaji huyo ambao wamemtaja ni mchezaji ambaye cha kwanza ataenda kukutana na watu pacha, wakina Shemaron atamwelekeza, wakina Okejepha atamwelekeza, atakutana na kina Mavambo atamwelekeza. Lakini ukiachana na hivyo tu, competition itaongezeka kubwa, kwamba hapa nikiingia kama alotoka huyu alikuwa anapigiwa makofi na mashabiki, mimi na wengine inabidi nifanye zaidi na mimi nipigiwe makofi na mashabiki. Kwa hiyo sina shaka na hili na wala sina matata kwa hili. Mohamed Hussein amenyoka kama ilivyokuwa. Na yeye mwenyewe ukimwangalia anaongea na bashasha na anafurahi kuona sasa hivi Simba yake inakuwa, hata ikifikia anastafu na Simba, anastafu mpira wa Simba na Tanzania, ajue kwamba kuna mafanikio nimeacha, jina lake liimbwe sana Simba kwa hivi vitu ambavyo wanafanya, kwa sababu amepitia nyakati ngumu sana, hususan katika timu yake hii ya Simba. Kwa mimi naiona Simba ikienda kufanya vizuri zaidi, na Simba haijafocus kwenye ligi, ndio maana anaweza akakubali kupigwa hata 6 na mtani wake, lakini nje ya hapo kwenye huku kwenye sehemu ya kuweka heshima anamfunga mtu goli 7, anamfunga mtu goli 6, anamfunga mtu goli 4. Huku ndo kwa kuweka heshima anakuwa ni hatari zaidi.
Wanakuwa hatari.
Kwa hiyo kwa sajili hizi nimpongeze Mo Dewji kwa sababu kwa uwekezaji wake, na aendelee kuleta wachezaji hivyo hivyo, asife moyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo wameviongea. Uongozi ambao akiona huyu mtu anazingua akae pembeni, maisha mengine yaendelee.
Sasa nikudokezeza ndani ambazo bado hujazipata vizuri. Bwana, kuna kijana mmoja kiungo matata sana alikuwa anakipiga pale Azam, ambaye kwa sasa hivi yuko inaitwa MC Alger ya Algeria, Kipre Junior, endelezwa naye mbioni kumwaga wino Msimbazi. Kuna chuma kingine kinacheza timu ya taifa ya Uganda, Allan Okello, nao ni mmoja wapo ambao anazungumzwa ndugu yangu. Lakini hiyo nini ujue, hiyo tusizungumze kwa nguvu, kwa sababu inabidi tuifuatilie vizuri.
Tuifuatilie vizuri kabisa.
Tuifuatilie vizuri. Siku ikitiki hiyo ndugu yangu, tunakuja kuambia watu wetu kwamba ile dili tuko tunawaambia chini chini, kwa sababu kwa tuambie kimya kimya, hilo bado haijakuwa wazi.
Sawa sawa.
Likitiki tutakuja tuwaambie. Kwa hiyo kubwa zaidi ndio hilo ambalo linaendelea. Mohamed Hussein bwana, kuna vitu vyetu tuzungumza sisi wasije wakasikia bwana. Nadhani hapa hawajatusikia.
Jatusi.
Kwa hiyo kubwa zaidi ndio hivyo. Tusubiri muda ufike. Mohamed Hussein leo amezungumza kwa kitu ambacho amezungumza Mohamed Hussein, kapteni wa Simba, moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema ni wachezaji ambao wana heshima kubwa katika ligi ya Tanzania, lakini ni mchezaji ambaye ameweza kudumu kwa muda mrefu katika kiwango chake kile kile ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa maneno ya Mohamed Hussein kuhusiana na usajili hawa wa wachezaji, tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukrani.